Mambo vipi? Bana, leo nimetua nchini Tanzania na nimekuja kumtembelea mmoja wa balozi wa Swafif Africa. Twenzetu pamoja.
Jamani, mbona ghafla?
Hapana, nimetulia twenzetu.
Karibu.
Asante.
Kuna nini tena jamani?
Kuna maji?
Maji yako, karibu, karibu keti nikupatie maji.
Asante, asante, asante.
Karibu sana.
Ugali.
Mpaka nikusongee sasa na wewe.
Hey! Jamani, hey, mimi nishakaa kabisa, sio mpaka nisubiri.
Karibu sana.
Jamani, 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 jamani. Hey.
Jisaidie maana yake.
Hey, Asante. Nimekumisi.
Mimi niko majukumu tu.
Mbona umependeza sana?
Kawaida.
Hey,
Si unajua sisi kazi zetu. Muda wote unatakiwa uwe smart.
Mtazamaji wa Swafif Africa, kama nilivyokuambia kabisa kwamba ni surprise. Wewe mwenyewe ulikuwa hujui kabisa ni nani naenda kumtembelea. Nikwambia tu kwamba naenda kumtembelea balozi wa Swafif Africa nchini Tanzania. Nimefika, ni surprise. Kaniambia kwamba alikuwa ametoka. Ningeshangaa jamani, sijui ningefanyaje. Simu ningenibeba vipi? Lakini bahati nzuri nimemkuta na nakunywa maji, nasubiria sasa juice baadaye baadaye. Ugali kaniambia naenda kunisogea. Imagine unafika unakula ugali.
Kabisa.
Nataka nyama.
Kila kitu utapata mwanangu. Umefika kwa mama tena.
Nyama nakula. Bana, ilikuwa ni muda mrefu sana sijaonana na mama yangu, lakini balozi wetu wa Swafif Africa Hidaya Njaidi, na nimekuja kwake, nimemkuta, tunafurahi. Lakini nikwambia tu kwamba dhamira yangu kubwa ya kuja kukutana na balozi wangu, kumtembelea balozi wa Swafif Africa ni ili wewe mtazamaji wa TBC Tanzania Broadcast Corporation uweze kuyapata yale mazuri ambayo yanahusiana na filamu za Afrika ambazo tumejikita kwenye kukuza lugha ya Kiswahili. Muda mrefu hatujaonana, lakini natamani uniambie kwamba kufikia hapa sasa hivi mpaka sasa hivi tulivyo, tuna muda mrefu tunaizungumzia Swafif. Kuna mtu ndo siku ya kwanza kabisa leo anaisikia neno Swafif au anajua kuhusiana na Swafif. Wewe kama balozi kwanza utuambie Swafif ni nini, lakini kazi yako wewe kama balozi ni ipi?
Asante, nashukuru. Swafif ni fursa ambayo imejitokeza kwa ajili ya wasanii. Swafif inaandaa tuzo, lakini Swafif ina nia na madhumuni ya kukuza Kiswahili, si nchini Tanzania peke yake, bali ni bara zima la Afrika na dunia kwa ujumla, kwa sababu Kiswahili kwa sasa hivi kimetanuka, kimefika mbali. Watu wengi sana wanazungumza Kiswahili, hata mabara ya Ulaya na sehemu nyingine, wote wanatumia lugha ya Kiswahili. Mimi kama balozi na timu yetu ya Swafif, tunafanya zoezi la kukusanya baadhi ya vitu vitakavyothibitisha ama vitakavyofikisha ujumbe kwa haraka kwa kupitia sanaa, hasa sanaa ya uigizaji, hususan kitengo cha filamu. Mtu atakapoangalia filamu iliyoandaliwa katika maudhui ya Kiswahili na maudhui ya Kiafrika kiujumla, ina maana kipo atakachokipata. Inawezekana alikuwa anasikia, lakini ataona watu watakavyocheza, ataona watu watakavyovaa Kiafrika, ujumbe utafika kama hiki kitu ni cha Kiafrika, lakini ndani yake kuna lugha adhimu ya Kiswahili imetumika.
Najua umekaa, wewe ni mwigizaji wa muda mrefu sana. Umefanya, ulifanya, umefanya na sasa hivi unaendelea kufanya filamu.
Ndio.
Pengine kwa Tanzania kuna changamoto yoyote ambayo ilikuwepo kukuza lugha ya Kiswahili kwa bara la Afrika kupitia filamu zenu ambayo Swafif inakuja kuitatua sasa hivi?
Naweza nikasema ilikuwepo ama haikuwepo, kwa sababu filamu zetu nyingi tunatumia lugha ya Kiswahili, lakini tulikuwa tunafanya filamu katika lugha hizo bila ya kuweka kitu maalum. Swafif umeleta kitu maalum ambacho kitasaidia wasanii kufikisha ujumbe, lakini pia kujitangaza kidunia. Kwa nini nasema hivyo? Mwanzo tulikuwa tukifanya filamu zetu na tuzo zilikuwepo za aina nyingi sana, lakini Swafif imeleta tuzo za kimataifa kwa sababu mataifa mengi yatashiriki katika tuzo hizo. Watu wengi watakuja hapa nchini kwetu Tanzania. Hii itakuwa ni fursa kubwa, si tu kwa wasanii, bali itakuwa fursa hata kwa wafanyabiashara, kwenu nyinyi wanahabari, Serikali kwa ujumla itaingiza mapato, kwa sababu atakayekuja kwenye hizo tuzo atataka kutalii pia. Kwa hiyo kuna mapato ataingia kupitia mambo yetu ya utalii, lakini bado watu wenye mahoteli, watu wenye usafiri, mpaka mamalishe, wachonga vinyago, wachoraji wa hina na vile vitu vyetu vyote vya Kiafrika, hasa vya Kiswahili Swahili vile. Wale wanaoshughulika na hivyo vitu wote watapata fursa. Na upekee wa Swafif, Swafif umeleta fursa. Mtu yoyote ama msanii au wale ambao wanahusika na masuala mazima ya utengenezaji wa filamu watapotengeneza filamu zao kwa lugha yoyote ile, iwe Kinyaturu, iwe Kizaramo, iwe Kisukuma, Kikuria, ili mradi pale kwenye subtitle ama pale kwenye nukuu itumike lugha adhimu ya Kiswahili. Hii itasababisha tufike mbali zaidi, tofauti na mwanzo. Mwanzo ulikuwa unaweza ukaona filamu ya Kiswahili lakini inawekwa subtitle ya lugha nyingine ya kigeni zaidi. Lakini sasa hivi tunapenda iwe lugha ya Kiswahili pale kwenye ile subtitle na maudhui yawe ya Kiafrika kwa maana ya mandhari yatakayotumika kwenye hizo filamu.
Mbali na kuwa balozi, wewe ni mwigizaji kwa muda mrefu sana. Nafasi ya waigizaji, waandaaji na watayarishaji wa filamu za Tanzania ambapo wewe ni balozi kwenye tamasha la Swafif unaiona vipi na ina mchango gani pia?
Nafasi ni kubwa sana. Kwa nini nasema hivyo? Jambo hili linafanyikia hapa nchini kwetu Tanzania. Na hapa nchini kwetu Tanzania waandaaji na wachezaji wa hizo kazi ni wengi. Kwa hiyo nafasi ni kubwa sana. Wao watafaidika kwa kuleta kazi zao, lakini watafaidika kwa sababu watafahamika kimataifa, tofauti na ilivyokuwa mwanzo. Na matamasha yako mengi yameshawahi kuandaliwa, lakini la Swafif lina upekee, na upekee wake ndio huo wa kukuza lugha ya Kiswahili, na filamu zote zitakuwa na subtitle ama nukuu ya lugha ya Kiswahili. Kama nilivyosema mwanzo, itatusaidia kukitangaza Kiswahili, na sisi tutakuwa tumetoa mchango wetu katika kuitangaza Tanzania na lugha yetu ya Kiswahili.
Swafif iko na mpango wowote kwa vijana, kwa watayarishaji ambao ni vijana wadogo ambao wanaanza sasa hivi kwenye filamu, kwa sababu tunajua huko pale siku zote kuna njia nyingi sana wanazijua, lakini je, Swafif iko na mpango maalum ambao utahusisha watayarishaji wachanga wa filamu kwa nchi ya Tanzania au na bara la Afrika kwa ujumla?
Kila inapoandaliwa kitu kama hiki, ama sisi jinsi tulivyokuwa tumejipanga, tumepanga kuwa na workshop, tumepanga kuwa na mafunzo ya aina tofauti tofauti kutokana na kazi nzima ya sanaa. Kwa hiyo vijana wale wachanga watapata hiyo fursa ya kujifunza, watapata fursa ya kukutana na watu tofauti tofauti ambao wamebobea zaidi, naweza nikasema hivyo, kwa sababu katika nchi ambazo zitashiriki kuna baadhi ya nchi wao wameanza muda mrefu hizi kazi za kuandaa filamu na kucheza, lakini kwetu tumeanza muda mrefu, lakini sio kwa kiwango hicho. Kwa hiyo vijana chipukizi ambao wanainukia sasa hivi watapata fursa hiyo ya kukutana na watu, watajifunza, wataonana na watu kabisa, kwa sababu wapo wageni wengi sana watakaokuja.
Umezungumzia kuhusiana na namna gani ambavyo Watanzania waandaaji, watayarishaji na waigizaji wa Tanzania wana nafasi ndani ya Swafif, lakini umezungumzia pia kwa ujumla nchi za Afrika. Natamani kujua ni vigezo gani ili mtayarishaji kutokea Rwanda, Burundi, popote pale, ili filamu yake iweze kuingia kwenye tuzo za Swafif Africa, vigezo gani ambavyo ninyi mnavizingatia na vikitimia tu filamu yake inapenya moja kwa moja kwenye kinyang'anyiro hicho?
Vigezo viko vingi, lakini naweza nikazungumzia viwili. Kigezo cha kwanza iwe katika mandhari ya Kiafrika, kwa maana ya hata muonekano wa nyumba zile za Kiafrika, mavazi ya Kiafrika, ngoma labda ziingie pale za Kiafrika na vitu vingine. Lakini pia itumie lugha ya Kiswahili pale kwenye nukuu, kwenye subtitle. Inawezekana Nigeria akatengeneza kwa lugha yake labda ya Kihausa, lakini pale chini akiweka subtitle ya Kiswahili, ina maana tayari lile wazo letu ama ile nia ya kukitangaza Kiswahili itakuwa imefikia pale, na hicho pia itakuwa ndani ya vigezo, kati ya vigezo vingi ambavyo vipo.
Sawa, neno moja kwa watazamaji wa Swafif Africa.
Watazamaji wawe tayari, wasubiri tu tarehe tutawaambia, na wapi litafanyika tamasha tutawaambia, lakini pia wao pia wawe wanafuatilia baadhi ya vitu, kwa sababu tutaweka hata ule utaratibu wa kupokea maoni kutoka kwa watu kwa kupita mitaani, kwa kufanya vyovyote itakavyowezekana, ili tuweze kupata kitu sahihi na tuweze kuliboresha vizuri tamasha letu, kwa sababu kama unavyofahamu matamasha yako mengi yameshaandaliwa, lakini la Swafif litakuwa la kitofauti.
Bado ugali wangu nausubiri, ugali nyama.
Yaani usiwe na wasiwasi. Mama kwa jikoni. Tulia.
Mtazamaji wa Swafif Africa. Nimemaliza kuzungumza na balozi wetu Hidaya Njaidi, ni balozi wa Swafif Africa kutokea nchini Tanzania, na nimekuja leo kwa surprise, nimeenjoy sana. Sasa hivi yuko jikoni ananipikia ugali nyama. Baadaye baadaye nitakualika kula, ila sio vizuri sana, lakini kula kwa watu, niache mimi mwenyewe. Cha kufanya, endelea kututazama kupitia Tanzania Broadcast Corporation TBC kila siku ya Jumamosi kuanzia saa 4 kamili usiku mpaka saa 5 kamili usiku, na usiache kutufuatilia pia kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram ni Swafif_Africa, YouTube na sehemu nyingine ni Swafif Africa. Mpaka wakati mwingine, mimi nakupenda sana. Maxet Rokila.